Cha kwanza kuhusu sakata la maandamano, mimi niwatie moyo vijana na nitoe wito kwa vijana wetu wa Chadema, uongozi wa vijana, wingi ya vijana ijue kwamba jukumu kabisa kabisa la kupambana na mageuzi ya nchi hii wanalo wao. Yani mindset za watu huwezi kuziondoa. Yani Bavicha, yani kuna jambo linakuja, huwezi kuambia watu kwamba Bavicha haijaingia pale, halina baraka. Kwa sababu hata huyo kijana huyo soka huyo na wenzake, wakati hata mwenyekiti amekamatwa, mkiangalia vizuri, kwa wale ambao hawajui, watarudi wataangalia picha kijana mmoja ambaye alikuwa amedhibitiwa na polisi wengi, ni huyo kijana. Kwa hiyo sisi tunatoa mazao ya vijana ambao wanajua kuhoji, na serikali imekuwa ikiwadhibiti, imetudhibiti. Mimi wakati tukiwa Bavicha tumehangaika nao watu namna hiyo kwa muda mrefu sana. Ndio tumehangaika nao. Wakati mmoja watu hawajui, sisi tulibuni hata namna ya kudili na midahalo ya ovyo ovyo hii inayoandaliwa. Walikuwa tunaenda kwenye mdahalo, tunaona sasa hapa tukizomea tutakamatwa. Tufanyeje hapa? Hapa tupige makofi mfululizo. Yes anataka makofi bana. Huyo kwamba ameongea point, wacha tupige makofi. Akitoka akija anayeongea point tunakaa kimya. Ndio wakati ule tulidhibiti watu fulani hivi walikuwa wanatumika vibaya, wakarudi kwenye line. Kupambana na uovu itakuwa ni system za ana kwa ana. Hilo la kwanza. La pili, haya maandamano yasiishe leo. Hawa jamaa watajisifu, watajiona kwamba tumedhibiti, wamekaa kimya, wataenda kujisifu. Hii ngoma ipangwe upya, pangwe upya, kwa sababu ikiorganiziwa upya, si wao wanataka wasitulie, kwa sababu anayemlinda anawaambia wasitulie. Ipangwe upya. Jambo la tatu, faida nyingine ambayo tumeiona haya kwenye haya maandamano ya leo, yanathibitisha ukweli kwamba huyu ambaye huwa anasifiwa kwamba ni mtu wa demokrasia, je, ni mtu wa demokrasia kweli? Huu ni uthibitisho, kwa sababu matumizi yoyote ya mabavu wakati mtu anatoa mawazo yake ni matumizi ambayo yanathibitisha kwamba wewe ni mwanademokrasia ama ni dikteta. Kwa sababu mimi naamini kama wewe ungekuwa mwanademokrasia, utaratibu wa kweli, hao watu wangelindwa na wangefanya kazi. Labda kama wanataka tu tunafanya maandamano ceremonial, yale ceremonial, mna hoja gani? Na mimi nafikiri tukianza kuwa aizisha kwenye masuala eti yani mnaitwa kwanza, mnapangwa chacha, yani mnapangwa tafikiri naenda kusoma risala, ni bora tuache siasa. Wallahi kabisa. Yani unapangwa, yani wewe ni mwanasiasa unapangwa. Yani unapangwaje sasa? Kwamba eti wewe njoo panga hivi pale, usiongee hivi. Unanielewa? Yani akili yako unaiweka rehani na unajijua una akili. Mimi kuna watu sitawataja hata mle kwenye mdahalo, kwa heshima tu leo nimewaona, nimewadharau sana. Kwa sababu mtu unamwangalia kabisa, mbona huyu waga na akili? Sasa CCM inampiga mwenyekiti pale. Wewe unapiga, yani unapiga, sisi Wakuria tunaita unapiga borave, yani unapiga, unataka kupiga, yani Wakuria watu tunastahili kwamba unataka kupiga mtu panga, kuna namna ya kupiga panga na kuna namna ya ni msingi ambao unatuonesha kwamba CCM na utawala huu wa sasa hivi umeshaamini, umetushikia akili. Yani umeshaamini hivyo. That's why wakiona watu serious hata kama ni sita, wanajitokeza kwa nguvu kubwa kabisa kuresist wale watu sita. Kwani wale vijana leo walikuwa ngapi? Ndio mjue CCM ni ile ile. Juzi hapa mwana CCM, Chachu umekosea, sema mwana CCM nyumbani kwangu uje kwa utaratibu. Kwa sababu nyie ni wale wale, uje kwa utaratibu, nguo toa weka pale, uje ufanye kazi, ukimaliza nikulipe uende. Na ndivyo nitaendelea kuwa mimi. Kwa sababu watu hawajabadilika Maria. Ukiwaangalia leo walikuwa wanaongea Kitila Mkumbo pale, wamebadilisha hoja.
Kweli.
Kitila, Wasira, umri umeenda. Waswahili wanasema mbwa mzee hana mbinu mpya. Umri umeenda, yuko pale, ameandaliwa, yuko mule. Kitila yuko mle. Mama mmoja alikuwa anaongea pale kama anaumwa kifua, na yeye yuko pale. Wengine mtu anasimama pale kwa taswira ya uandishi wa habari, Ukimwona anavyojikuna unajua huyu ni njaa tu anayo. Yuko pale. Wote wanamshambulia Mbowe. Wote yani wamejiorganize. Wanajua hii ngome ikipigwa hapa, ikishuka pale Kitima ataiziba. Pale jenerali anaweza akaijibu. Wanawaunganisha kwanza Kitima na jenerali, wakimaliza wanawapa wachafuzi kama watatu pale nyuma. Wanachafua, wakimaliza wanamnyanyua Lema, wanamaliza Lema unajua bana uongeko, yani usipige sana. Akishamaliza wanatwanga mwenyekiti. Mjadala wa leo ulikuwa na mambo mawili. Mimi nimeona pale Maria, vitu vya msingi vilikuwa viwili. Mungu saidia, tukawa na watu pale wakawa wako wima bado. Mtu kama nani Kitima yule anaheshimisha dini na yani yule anamwakilisha Kristo. Sasa wale ndio wawakilishi wa Kristo, kwa sababu nikawa nikiangalia pale kwenye ule ulioitwa mjadala, sijui mdahalo, hata siuelewi mimi, nimeona tu maiki pale na ngumi imekunjwa pembeni hivi, bango limetengenezwa. Sasa nikaanza mimi kutumia akili yangu ya kawaida kujiuliza, ya kuzaliwa tu ambayo sio ya ziada, kwamba sasa hawa watu wako ukumbi gani? Serena. Serena ni shilingi ngapi ukumbi pale? Nikaweka pembeni. Nikasikia baadaye tangazo chakula. Chakula cha Serena. Pleti hiyo ni shilingi ngapi pale? Kaweka pembeni. Bango lile pale umeliona pale Maria, limeisha leo muda wake. Maana yake ni kwamba lile bango limetengenezwa kwa hela. Hata bango la kanisa tu na makambi huwa lazima mjiorganize, kanisa inajadili. Lakini ile imetengenezwa lini? Usiku, labda walini, wajana. Imeisha. Watu wamealikwa, Wasira amepata mwaliko kutoka kitandani alikokuwa na usingizi. Yeye mwenyewe amethibitisha alikuwa na usingizi, lakini ameamka, ameshajua kuna mdahalo, amewahi, ameshafika kwenye mdahalo. Tiketi zimekanseliwa za baadhi ya watu. Ukiangalia unagundua organization ya hawa watu ni mbaya. Kitu wanachosahau Maria, kitu wanachosahau,
Ndio.
wanasahau kwamba kuna mambo huwa yanazimwa na tukio ya nyakati, na kuna mambo huwa ni history, hayazimwi. Yaani ni hivi, mimi na wewe na wadau wote hawa naowaona hapa tufe leo, walai na kueleza hoja ya bandari haitakufa. Haitakufa. Na bahati nzuri mtu anayemleta ita backfire. Ita backfire my friend. Tunazungumza hapa, mtu anatuambia kwamba eti tunakurupuka, tunasoma vitu nusu. Sasa kama nimesoma kwamba leo nikiamka tutapita njia ya Mwananyamala tunaelekea Temeke. Nimesha soma tunapita njia ya Mwananyamala tunaelekea Temeke. Alafu mimi naamka wewe unaniambia tunapita Morocco Posta tunaelekea Temeke. Kwani sitakuuliza mapema tungali tukiwa Mwenge? Sitakuuliza mapema kwamba wewe ulisema tunapita Mwananyamala Temeke.
Utauliza.
Niambie hapa kuna jamu. Mtu anaamka ana defend kwamba eti tunasoma mambo nusu. Iko hivi. Sasa hivi wameamini rushwa. Unielewe vizuri, hii serikali ya sasa hivi inaamini rushwa ni nyenzo nzuri sana ya kuzima watu.
Ndio, ndio.
Wanaamini kitu kinaitwa ubroka ama broka, chawa, ambao leo amewasema vizuri Jenerali Ulimwengu, chawa, sijui Mwijaku, sijui nani chawa, eti hao ni watu, yani hilo ni, yani hiyo ni sehemu ya technique. Alafu wanakuja wanaamini wale ambao nimemsikia Lema anasema mle kwamba waruka serikali, eti hao ni makundi ambayo yanaweza kufanya. Sasa wameongeza polisi. Wameongeza polisi. Ishu ya bandari ni ya kudumu, ni ya kuishi. Watu wana maswali yako pale pale Maria, kwamba ni nani na nani walitenda.
Kabisa kabisa.
Maswali ya watu kwamba ni nani na nani walikaa, tenda ilitangazwa lini, huyu alishindanishwa na nani na alishinda lini. Hilo swali lijibiwe. Hilo ni swali lijibiwe. Mimi ukiniletea mambo ya ubroka sitakuelewa. Wewe nijibu tu hilo swali kwamba aliyekuwepo ni huyu na huyu na huyu. Yule mama aliyekuwa anaongea pale kwa niaba sijui ya nini, amezungumza kwamba Kuna kampuni zaidi ya 4 ambazo zina nguvu duniani. Ehe, kumbe mnazijua tangu awali. Je, mlizishindanisha? Nafikiri ameniongeza swali Maria. Na wewe ulichukua hilo swali
Ndio, ndio.
kwamba kumbe mnajua kuna kampuni kadhaa, je, mmezishindanisha? Hata mimi nikitaka kujenga karoji kangu, najua mafundi wako wangapi hapa Tarime, ninachotakiwa kufanya ni kuwaita. Bana, wewe utanijengea kwa shingapi, wewe kwa shingapi? Hilo jambo halikufanyika. Jambo la pili, huu mkataba ni wa muda gani? Utaisha lini? Sasa hapo ndio vituko vinapoanzia. Badala tujibiwe, tunaambiwa eti Mbowe amesema, eti Mbowe amesema rais anatoka Zanzibar. Sasa Maria, mimi nataka nikuulize hapa. Mimi ni Mkristo hapa nilipo na sijawahi kuasi.
Ndio.
Hivi Yesu nikisema hapa nilipo, Yesu wa Nazareth, nimefanya kosa katika Ukristo? Nimefanya kosa sasa?
Hapana, hapana.
Haya, nasema hapa sasa, hapa leo Wakristo wanitenge, Yesu wa Nazareth sasa. Sasa unataka kunilazimisha niseme Yesu wa Tarime? Yesu ni wa Nazareti. Yesu ni wa Nazareti, amezaliwa Nazareti. Israeli ni mtenga kwamba waliosema Yesu wa Nazareti, Israeli ilikataa kwamba oh, mnatuletea ubaguzi, watu watajua Yesu ni wa Nazareti. Huo ni ubaguzi. Au Wakristo tulishindwa? Tulichoangalia ni ubora na matendo ya Kristo, ubora wake na matendo yake yakaenea dunia nzima. Kinachotakiwa kwa kiongozi kienee ni matendo yake mema. Unanielewa vizuri? Sio watu waeneze jina lako eti wewe ni wa popote.
Nakuelewa sana.
Yaani huna identity sasa. Huna identity. Identity yako itakutambulisha kwa wema na ubaya. Full stop. Sasa mtu anakuja hapa kuibuka na hoja. Badala Kitila ajibu yale maswali, ameulizwa swali, eti Kitila anatujibu kwamba eti Kitila anaulizwa swali la kuhusu muda. Eti anasema eti muda utavunjika tu. Utavunjika tu. Yaani sijui alikuwa anawaza chai ya mule Serena haraka haraka toke pale, sijui alikuwa anawaza nini. Na haya mambo ndio yanasababisha hata watu tunajiuliza kwa nini mimi naomba tu kuanzia leo.
Ndio.
Hebu ngoje mimi nibaki kuwa na degree moja, hii itanitosha. Uprofesa sitaki. Tafadhali Maria. Kwa sababu akili kama akili yangu hii ilipo inaweza ikaelewa na ya profesa haielewi. Sasa naenda kuwa profesa kwa nini? Sinapoteza.
Haina maana.
Kwa sababu gani nasema hivi? Kitila, Profesa Kitila Mkumbo wa curriculum, tena mwalimu mwenzangu, anaulizwa swali la muda, eti anasema hata ndoa zinavunjika. Mimi nikikusomea hapa kwa mfano somo wa Korinto 7 hapa ulipo hapa, kuna utaratibu wa ndoa, Biblia imeandika kabisa kwamba ukishikwa ugoni off you go. Hicho kipengele Biblia iliweka. Sasa yeye atuambie kwenye kile kipengele chao cha ndoa yao, maana ameita ndoa yeye Kitila, hiyo ni ndoa sasa yeye na DPW, atueleze kwamba wao wameweka kipengele gani kwamba kikitokea. Maana sisi tunaona vipengele vilivyopo, kimojawapo kinasema hata ikiwa tunapigana tutaendelea kushikana. Yaani mimi na mke wangu hadi hatuelewani. Yaani hatuelewani, lakini tarara tu kitanda kimoja, yani tulale na visu. Yaani hiyo ni akili au ni matope Maria? Yaani mtu ananiambia eti kwamba yani hata tukiwa tunapigana bado tutaendelea kuishi pamoja.
Hakuna kitu kama hicho.
Yaani mke wangu anaingia ndani na kisu na mimi na kisu, alafu nasema eti mkataba umetulazimisha. Hapo ndipo Kitila anataka twende. Jambo lingine lililonishangaza pale ndani leo,
Ndio.
mtu anaamka anamkoti Mwalimu Nyerere. Anamkoti Mwalimu Nyerere mwanzo mwisho. Mwingine anaamka anasemaje Maria? Eti inabidi sisi wafanye biashara tusio tunaingiliwa na wanasiasa kwenye haya mambo. Yaani naye ameandaliwa kutoka sijui Kariakoo sijui wapi, ana kitabu kake ameandika point namna hii na kakaratasi.
Ndio walivyo, wanapewa desk.
Yaani
Umesahau bunge la katiba ndio walikuwa lao hilo.
zito, sijui ametoka wapi yule. Yaani leo ndio ameanza sijui kumtengeneza namna ya kuzungumza. Sisi wafanya biashara Tunafikiria na sisi kwamba tusiwe tunaingiliwa. Juzi tu hapa mlikuwa na shida hapa, watu wote tumejiorganize hapa. Kwani mimi na biashara gani Kariakoo? Wewe unakuja kusema eti sijui mwenyekiti wa watu wa Kariakoo. Tunazungumza hoja ya bandari, ni hoja ya wananchi. Amesema Profesa Kitima, nani amesema vizuri nani Father Kitima, ile ni issue ya wananchi milioni 61. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka kusema na namalizia, ni bora Maria, ni bora tuzuiwe kusema kama Magufuli alivyokuwa anatuzuia, lakini kuliko kuibiwa, kwa sababu tunapoibiwa hasara itakuja kuwa kubwa. Maana ukiibiwa utakuta nyumba ni haina kitu, lakini mtu unatulinganishia ubora. Kwanza wanataka Magufuli asemwe. Umemwona pale vizuri kabisa Rostam anamsema Magufuli pale.
Mbuga amefariki.
Ngoja ngoja, Frank umewasha mic, ngoja kwanza ni mute huyo. Ehe, aendelee.
Iko hivi Maria,
Ehe,
tuanze kuondoka kwenye mfumo wa watu kuturobi. Hao wana CCM hao wasiturobi kwa kuwa wanafikiri kwamba tunapomgonga Magufuli tuko pamoja nao, lakini wakigongwa wao sasa hivi hatuko pamoja nao. Tukubaliane hivi, sisi hatujawahi kuchukia mtu kwa sababu ya kabila lake, dini au ukanda. Sisi tunachukiaga matukio ya mtu na tabia zake. Kama ingelikuwa umuhimu wa mtu kusemwa ni mbaya, basi wengine tusingemsema Magufuli kwa sababu alikuwa anatoka kanda yetu. Sasa hivi kimeibuka kimtu kimevalishwa suti, sijui ni juzi kingine ameanza kujifunza kushona suti hapa, eti sijui katibu wa sijui shehe wa nini, eti Mbowe ajitokeze atutoke razi, au basi kama sio hivyo yule mwalimu yule wa Zanzibar atoke Chadema.
kweli kabisa.
So what? So what? Eti mimi nafikiri Mbowe. Watu wanaanza kuibuka. Sisi wengine tungetengenezwa hivyo, Magufuli angekuwa akifanya kosa wakati ule tungekuwa tunafuata tunaambiwa huyu ni mtu wa nyumbani, kaa kimya. Lakini Maria hatukumpinga Magufuli. Wewe nyumbani kwako pale na Magufuli tulishindwa kwenda sisi. Hata nauli ni shilingi ngapi kufika Chato sisi?
Hatukushindwa.
Hata nauli haifiki 20,000. Tungefika pale Chato, mzee anatukuta tumekaa pale nje na nyie, sisi ni watalime mzee, tumeona tukuunge mkono. Emu ongea, emu wape mic bana, hao wako vizuri kabisa. Tungeishi hayo maisha, lakini sisi tulichopigania ni ukweli, na sisi hatutajali ukanda wa sikiliza. Leo wamesema pale yule mtu anayejiita Manyerere, ni kwaga na mheshimu sana yule mtu Manyerere, ameongea mambo ya ovyo sana mpaka akafika mahali anasema kwani Wachaga hivi, Wachaga wana dhambi gani duniani hapa? Yaani unafika mahali unazungumza umetengenezwa mpaka unajisahau. Alafu eti Kitila Mkumbo anasema mwenyekiti aombe msamaha. Sikiliza, mwenyekiti amesema hao watu wanatokea wapi na ndiko wanakotokea. Kitila kama anakataa aende Pemba akagombee jimbo tu, tuone kwa Chama cha Mapinduzi hicho hicho kama atapewa hata nani ya kura, hata kura za maoni kama atapita. Watu wanajiuliza kwenye huu mkataba Zanzibar haitaki faida hiyo. Wewe Kitila unakuja kutuambia eti uwanja wa ndege ulipojengwa au hospitali sijui ipi au sijui chuo cha UDOM, mbona Zanzibar wakulalamika? Tunazungumzia buildings au tunazungumza kuhusu mikataba? Hivi kutofautisha kati ya mkataba na miradi, hilo nalo Maria hatuwezi. Yaani Kitila, sikiliza alichokuwa anafanya pale, eti anasema kama sisi watu wa Tanganyika tunajisikia vibaya Zanzibar ikipewa kitu, mbona sisi tulipewa eti uwanja wa Kia? Kwanza pale nikwambie Maria, pale sio kwamba Kitila ametereza kuitaja Kia, ameitaja Kia technically.
Ndio.
Nikwambie kwa sababu anajua ndiko anakotokea Mbowe huko. Kwa ngoja nitaje Kia, alafu akarudi akajifanya hata airport ya Dar es Salaam ilipopanuliwa mbona hatukulalamika? Ilipojengwa UDOM pale mbona hatujalalamika kwamba Zanzibar yenyewe mbona haipewi? Hivi tunazungumza mambo ya miradi ambayo miradi inaendelea. Sisi miradi inaendelea Tanzania yote. Hatuzungumzi miradi, tunazungumza hivi huu mkataba, na narudia na mimi kwenye huu mkataba Zanzibar hawataki faida? Au huu mkataba utaratibu wake utakuwaje? Ajira watu watakuwa wakionekana pale tena wanabaguliwa kwamba huu mkataba iliingia Tanganyika tu, wewe unatoka wapi bana? Wewe Pemba. Wewe hutakiwi kuajiriwa. Tutaanza hivyo Maria? Au kwenye huu mkataba Zanzibar wao waliwekwa nje, tupewe jibu kwa sababu gani?
Itasikitisha.
Kwamba si sehemu ya jamhuri au huu mkataba ni wa Tanganyika peke yake? Hayo ndio maswali yetu. Kitila anakuja kutuambia kwamba eti Mbowe ajitokeza aombe radhi. Mbowe amewahi kuiba kura aje kuomba radhi? Mbowe amekula cha nani? Amewahi kula cha nani? Ni kwanza mwenyekiti akienda kuomba radhi kwa kweli kabisa, eti kwa pressure za kina Kitila, mimi binafsi hata sitamuelewa na haitatokea hiyo. Sisi ni chama kina machinery, na wasijisahau kwa sababu wameona watu watu wanawaangalia wakajisahau. Tutaoneshiana sura zetu vizuri, kwa sababu watu wamehangaika. Maria, wewe unaenda kula supu Serena, wakati kuna mwananchi pale Nachingwea hata chakula umuhogo hawezi kupata kwa siku. Watu wana maswali mengi. Gepra walionacho na wasionacho kwenye nchi yetu kwa sasa hivi, Maria, linaenda spidi kubwa sana. Kama hamjui, watafiti wanaweza kuambia. Watu wana shida Maria. Ukienda hospitali, kwa mfano hospitali ya Tarime hapa Maria, dawa tu, dawa kanyura hakuna.
Ndio.
Kanyura hakuna. Sasa hivi hata watoto shuleni wanakuja na vikaratasi rundo. Wizi imekuwa kama vile watu wanapishana, yani Maria, yani kila mtu anawahi, yani tafikiri tunakufa kesho.
Sawa sawa.
Watu wana maswali, halafu unakuja kutuongezea kidonda ndugu, kwa sababu masuala ya bandari kuuzwa, hicho ni kidonda ndugu. Wasira anasema akaamka usiku saa 6. Sasa kama uliamka, si ulikuwa kwenye usingizi mzee? Wasira anasema kwamba eti Mbowe, eti tuangalie haya mambo.
Ndio.
Sasa mimi nachoomba kwanza, ili ujue kwamba ule mdahalo ni wa kimkakati, hem tutengeneze sisi mdahalo kwamba Maria Sarungi ataongoza mdahalo kesho, uone kama tutapewa kibali. Wale wamepewaje kibali na mdahalo wao ule? Wamepewaje kibali? Kama sisi tu mtu anakuja kwenye space humu kuizima. Wanachotafuta hawa jamaa ni kutafuta picha mbalimbali za kuwa wanatumia alafu hata watu wetu wao wanaangalia midahalo ya kwenda. Kuna midahalo mingine mnaenda kuipa uhalali. Ni bora mwaache wakae wenyewe, wazungumze wenyewe, yani wajitekenye, wacheke wenyewe.
Kabisa kabisa.
Mimi siwezi kuingia kwenye eneo. Ndio maana mimi nasema, Biblia inasema mjitenge nao. Sio kwamba tunawabagua, tunajitenga nao. Mtu unakwenda unaingia mle, unawapa uhalali. Alafu wewe ndio unakuwa center. Unaona kwa mfano leo Lema amekuwa center ya kupigwa mwenyekiti. Hatuwezi kwenda hivyo. Nikwambie, umealika pale, huo mdahalo ulikuwepo, ualike chama.
Sawa sawa.
Chama kiteue watu wa kwenda pale, fulani nenda, fulani nenda, kazungumze. Wasira alipoona watu wamekuwa wakali, oh, mimi hapo najua Lema asiseme mimi. Sitaji wakilisha serikali. Kama anasema mambo ya serikali aangalie juu. Wasira. Mtu anaibuka kule nyuma. Kwa hiyo mimi nilikuwa namalizia hapo.
Sawa sawa. Ndio.
Nachomalizia.
Ndio. Sawa.
Hili swala Maria la bandari halikwepeki, halitazimwa na nguvu ya polisi, halitazimwa na rushwa, halitazimwa na propaganda, halitazimwa na mfumo wowote ule wa kuandaa watu wanaoweza kufikiri wanaweza kuwa na taswira za kusababisha lizimike. Ukija na taswira isiyoeleweka, tunakuweka kwenye kundi hilo hilo la wanaotaka kuuza nchi. Yaani hata ni wewe kuweka hapo hapo kwenye hili jambo. Hata wakija watafute malaika, wamwambie malaika njoo hapo uonekane unaunga mkono bandari kuuzwa, Malaika naye tutamwambia wewe sio malaika wa Mungu, wewe ni Lucifer. Kwa misingi hiyo, ili hili jambo likae sawa sawa, wao waangalie vile vipengele ambavyo watu hawajavielewa na hawavijui, virekebishwe.
Sasa.
Lakini vinginevyo, kama juzi tu eti Spika amemaliza kuuza nchi, anapewa ndege ya rais, anakimbia kwenda Morocco na wapambe wake, na mpambe mwingine nikamuona mule. Eti kama sisi wa kule tumedharalika, tuna bunge jingine pale linalia, wengine wana, yani ni shida kweli kweli. Mpambe unatembeza picha ya Tulia Ackson hivi, eti unamtafutia rushwa, sijui kura, sijui wapi huko. Hata nikashindwa hivi nitawasilianaje yani na hao watu walioko huko Morocco kwamba jamani huyo ni mwizi asipigiwe kura. Akapewa ndege ya rais baada ya kumaliza kuuza nchi. Haya ni mambo ya muda mfupi sana yataisha.
Ndio, ndio.
Na vijana kama kweli waitishe maandamano, na hii inatoa wito kwa John Pambalu, mwenyekiti wa vijana, aitishe maandamano ya Bavicha officially, kieleweke,
Ndio. Sasa.
ili kusudi ieleweke wazi kwamba hili jambo Chadema tuko upande gani, tu streamline watu wetu wajue.
Ndio.
Na nimshukuru sana Father Kitima, nimshukuru sana Mzee Ulimwengu Maria. Kimsingi kabisa wale watu walikuwa sasa hivi hawapaswi kuwa wanaenda pale kujitoa muhanga. Sasa hivi ni kizazi kingine kingewasaidia. Unanielewa?
Ndio, ndio, ndio.
Tujione sisi kwamba tuna dhambi ya kuwasababisha wale watu kwenda pale mbele kutupigania bado. Kwa sababu mpaka sasa mimi ninafikiri kwamba kile kizazi ambacho kimeandaa ule mdahalo ndio kilipaswa kidefendi, kwa sababu ndio kina muda mrefu wa kuishi, lakini kimeandaa mdahalo positive kwa serikali, alafu kimeita watu kama kuenda kuwaweka chambo, lakini wale watu wamekuwa na msimamo. Kwa hiyo serikali isishinikize wananchi Maria kukubali kila maovu yao, na ikubali inapokuwa inafanya mambo yao inasifiwa, ikubali pia inapofanya mambo ikikosolewa, iwe wazi kukubali watu wakosoe. Huo ni wito wa pili. Wito wa tatu, serikali ichague iwe transparency au iwe ya gizani kama ile ya Magufuli wanaoitukana, ili tujue moja kwamba tunapambana kwa silaha ipi. Kwa sababu kama hawataki transparency, wakati huo huo tena hawataki ugiza, wanataka tukae wapi? Dunia, Biblia inasema heri uwe moto au uwe baridi kuliko kuwa vuguvugu. Mimi nikomee hapo, niwape na wengine nafasi wamalizie. Lakini jambo la mwisho nililokuwa nasahau, yule mama sijui Angelina yule ambaye nilikuwa nimemsahau jina, yule aliyekuwa pale mbele kwenye mdahalo, amesema kitu kwamba eti unaweza kukuta kuna mtu amekaa huko pembeni anatuchonganisha. Hivi kweli serikali inaweza ikatumia mfumo wa hivyo Maria? Yaani serikali inaweza ikatumia mfumo kwamba yani inahisia, yani kwamba kuna mtu yawezekana yuko sehemu.
Wanachekesha.
Huyo mtu ni nani, majina yake ni nani, na ana interest zipi? Au ndio tunataka kurudishwa kwenye yale yale. Yaani wao wenyewe wanatukanaga Magufuli, tena wanarudi kwenye mfumo wake. Pale alivyokuwa anatuaminisha eti vita ya uchumi. Na wao nao sasa watuambie wana vita na nani? Na nchi gani? Lesotho au nani, Malawi au nchi ipi? Kwa hiyo hilo jambo kwamba eti kuna mtu amekaa mahali anatupiganisha, huyo mtu hayupo. Kama yupo wamtaje jina tumjue. Kwa mimi yangu ni hayo, na nalaani sana watu wanaotaka kubadilisha hili jambo, na ninalaani kilichotokea kwa vijana. Binti anakamatwa ambaye hata uwezo hata wa kurusha teke hana, polisi mnamkamata yani hata bila aibu, polisi 15 binti mmoja. Na natoa wito kwamba vijana waitishe maandamano mengine makubwa, na aliye chochote kile ulichonacho wasaidie vijana wajitokeze kwa wingi.
Sasa. Ndio.
Hili jambo ni la watu wote. Asante sana.